Kwa hiyo kifupi, kwenye miaka 4 hii aliyodominate Yanga, sisi wengine tunajiandaa kucheza dhidi ya Yanga Hamisa, kwa mtizamo wako sasa kuelekea kwenye mbio hizi za ubingwa ambazo Anthony Mligo hapa amegusia kwamba ameingia kwa ajili ya kushinda mataji, kiasi gani swala la viwanja ambavyo vimechaguliwa na hizi timu linaweza likachagiza kuhakikisha kwamba zinafikia mafanikio hizi timu ambazo zipo kwenye mbio za ubingwa?
Wote.
Azam anasalia Chamazi. Young Africans kachagua uwanja wa Mkapa, lakini Simba Sports Club ye kasalia pale pale kwa msimu jana KMC Complex. Nini tathmini yako kiufundi ukiangalia hivi viwanja?
Okay, kwangu uchaguzi wa kiwanja kama timu inaweza ikakosa labda ubingwa then kukaja kuwa sababu ya kiwanja, basi kwangu itakuwa ni sababu ya mwisho. Tena sio ya mwisho, ni wakati umezi analyze sababu, umezitaja sababu zote, unataka kuconclude ndio unahitaji ya mwisho pale. Kwa sababu kama ingekuwa kesi ya kuhamahama viwanja ni kesi ambayo inaweza ikamfanya mtu akashake, basi Young Africans msimu jana asingeweza kuwa bingwa. Tena sio kuhama tu, anahama kiwanja kukiwa kuna kashikashi kweli kweli. Mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa, mara huyu anazungumza sisi tumekuta sijui hiki kwenye CCTV camera, sijui imechukua imekuta hiki, hali jinsi ambavyo ilikuwa sekeseke lile, lakini bado watu wakaweza kutoka na kwenda. Na ukiangalia vipimo vya kiwanja cha ambacho alikuwa anacheza Young Africans KMC, I mean Azam Complex kule na KMC, inawezekana mazingira na kiwanja chenyewe hata vipimo vyake isiwe tofauti sana. Lakini unapompeleka Young Africans Benjamin Mkapa, si uwanja mpya ambao umejengwa jana au leo, ambayo inabidi sasa Young Africans labda wachezaji wachukue labda muda mrefu sana kuweza kuadapt. Ni aina fulani ya kiwanja ambacho kwa wachezaji ambao labda hawakuwahi kucheza ule katika uwanja huo, ni sajili ambazo zimefanyika msimu huu. Kwa sababu msimu jana pamoja na kwamba kiwanja kilikuwa kimewekwa kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho kwa ajili ya michuano hii ya CHAN, lakini kuna games za kimataifa ambazo Young Africans walikuwa wanacheza katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni aina fulani ya kiwanja ambacho Benjamin Mkapa vipimo vyake ukiviangalia na ukiangalia uwanja wa Azam Complex pia na uwanja wa KMC ni tofauti. Sasa inakupa, umeniuliza swali la kiufundi, inakupa faida kiasi gani kucheza katika kiwanja cha namna hiyo compared na unapocheza katika uwanja ambao kidogo vipimo vyake vinakuwa ni vidogo. Faida ambayo inakuwepo katika uwanja ambao unakuwa na vipimo vikubwa ni kwamba ni uwanja ambao unajua timu nyingi zinapocheza na Young Africans, ukimtoa Simba si Azam, ni aina ya timu ambazo zinakuja kwanza na mentality ya kwamba tunajilinda, tukae mchezoni kwanza muda mrefu, tumtoe Young Africans mchezoni kwamba muda mwingi awe anakuja kushambulia, then sisi tunamzuia, sababu tunajua tutakapokuwa tunamzuia na idadi kubwa ya watu, ina maana na yeye itambidi sasa ili aweze kutu unlock lazima aweze kumatch ile numerical advantage ambayo tuko nayo sisi kwetu, ambayo ni quantitative advantage ambayo tuko nayo. Lazima ataongeza idadi ya watu. Ina maana huku nyuma muundo wake wa ulinzi bila mpira atakuwa na watu wachache. Kwa hiyo tunapokuwa tunapata mpira kiwanja cha mazoezi sasa tunafanyia kazi kwamba tunaweza vipi tukawa attack kwenye yale matukio ambayo wanakuwa wao hawana mpira. Kwa hiyo ina maana cha kwanza kabisa mpinzani ambaye anakwenda kucheza katika uwanja ambao una vipimo vidogo, let's say labda mita 90 urefu, kiwanja cha namna hiyo kinakuwa kinampa yeye advantage kwa sababu anapokuwa anatengeneza shape yake ya kiulinzi, ile mistari yake the way ambavyo anakuwa anaitengeneza, ina maana horizontally ile mistari the way ambavyo inakuwa, ina maana distance baina ya wachezaji inakuwa ni ndogo kwa sababu kiwanja ambacho mchezaji anakicheza kipo katika vipimo ambavyo ni vidogo. Kwa hiyo hata distance ambayo, kwa sababu ukiwa umepanga mpango wa kujilinda, ina maana tunaamini ya kwamba distance baina ya mchezaji na mchezaji itakuwa ni ndogo, plus distance baina ya mstari na mstari, na maana mstari wa kwenye ile mistari yako mitatu ya kiulinzi, mstari ambao uko nyuma na mstari wa mbele, at least kuna distance ndogo. Kwa hiyo ugumu ambao ulikuwa unakuwa, kwa mfano unapokuwa unacheza katika kiwanja kama KMC, na maana mpinzani anajua kabisa kwamba na tayari walimu kiwanja cha mazoezi wanajua kabisa kwamba uwanja ambao nakwenda kuface mpinzani wangu ni uwanja wa namna hii, vipimo vyake ni vidogo. Kwa hiyo nitakapokuja na mpango wangu wa kiulinzi, na maana kazi itakuwa ni rahisi kwa sababu tutakuwa tunazuia eneo dogo sana la uwanja. Sababu kwenye football hakuna kazi ngumu kama kuzuia. Kwa sababu muda mwingi nakubidi kwanza uwe active kiwanjani. Ni kama vile ambavyo huwa natoaga mfano, sasa hivi jaribu kupanga koni. Koni panga kwenye labda distance ya mita moja moja, sprint pale, sprint kwenye zile koni, alafu labda upange labda uwanja mzima, urefu uwanja mzima, upange zile koni sprint, alafu labda uchague kuzunguka uwanja. Utakuja kukuta mchoko ambao unaupata kwenye kusprint kwenye zile koni ni mkubwa kuliko mchoko ambao unaupata kwa kuzunguka uwanja. Sasa huo ndo mchoko wa kusprint kwenye koni ndo mchoko ambao timu inapata, hasa pale ambapo inakwenda kucheza na timu kaliba ya Young Africans ambao unajua muda wote watakuwa wamekuweka kikaangoni, ni wanakushambulia wewe, ni wewe uombe ukae mchezoni muda mrefu ama Uweze katika zile attempts ambazo utakuwa unazifanya nyingi zisiweze kulenga target na nyingi waweze kuzikosa. Kwa hiyo kama Young Africans anakwenda kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa, it means kwamba itakuwa sana muia at least urahisi kwamba timu nyingi zinapokuwa zinakuja, zinapokuwa na mpango ule, mpango kazi wa kwamba muda mwingi utakuwa unazuia, it's okay. Nyinyi njoeni na mpango wenu wa kuzuia, lakini mtakuwa mnazuia sehemu kubwa sana ya uwanja, kwa sababu kwanza vipimo vya uwanja ule, uwanja ni mkubwa na kadiri ambavyo mtakuwa mnazidi kuzuia, ina maana Young Africans anakuwa anaongeza idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo ina maana inakubidi sasa uombe wewe kama kocha, cha kwanza fitness ya wachezaji wako isikate kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 9, sababu unaweza ukaanza vizuri ukazuia vizuri, kipindi cha kwanza kikaisha umezuia vizuri, imefika dakika ya 60 65 tayari moto umeshakata, watu wamekuja, kwa sababu pia kumbuka unazuia eneo kubwa sana la uwanja, eneo ambalo kumbuka unazuia, kuna muda itakubidi Pacome umkabe man to man, akikupiga chenga kageuka, mshike jezi asiende kwenye box. Hata kama utafanya faulo kwa hiyo ni kwa ajili ya timu. Kuna muda itakubidi ukabe space ambazo Pacome whether anafanya movement au Pacome anajua kabisa huu muda hizi pasi ambazo anazipiga Dumbi anapiga kwenye eneo hili, kwa hiyo mimi nitakaa hapa, Pacome hizi pasi asiwe anaweza kuzipa. Kwa hiyo ina maana itakuwa unazuia eneo kubwa sana la uwanja, kwa sababu kwanza kuna muda unazuia space, kuna muda unamzuia mtu, plus eneo ambalo pia unakuwa unafanya unakuwa unazunguka kwenye kuzuia eneo kubwa. Kwa hiyo kwa Young Africans I think ni advantage kwenye kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu ni uwanja ambao technically unasaidia timu ambayo muda mwingi ndio inakuwa inatajwa kama timu. Ingekuwa Young Africans ndio timu sasa ambayo inajua muda mwingi inapokwenda kucheza na wapinzani na kwa inazuia kwake kidogo ingekuwa disadvantage, kwa sababu ni kama tu ambavyo JKT wanacheza uwanja wa Major General Isamuhyo, ni aina fulani ya uwanja ambao inakubidi usafi kweli kweli. Lakini kwangu tu itabaki hoja ya kiwanja. Young Africans wataweza kujaza mashabiki 60,000 katika idadi ya mechi ngapi ambazo watakuwa wanazicheza kwenye hizo mechi 15 ambazo watazicheza nyumbani?
Kwani zamani walikuwa wanajaza?
Ndio maana nasema kwa sababu gani, unajua Stara, msimu jana Young Africans walipokuwa wanacheza KMC pale, kuna muda ni uwanja wa mashabiki hata 15,000 haufiki, lakini kuna muda ulikuwa unaona mashabiki hapa kuna pengo pale wamejirundika hapo, kuna pengo. Sasa unakwenda kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa, isifikie sehemu sasa wachezaji wanacheza, then hata wewe ambaye unaangalia mechi huku kwenye runinga unasikia sauti kama watu wako mazoezini, kwa sababu hakuna kelele, hakuna watu ambao wako kiwanjani.
Sawa, kuna mdau hapa anategea sikio, amesema ratiba ya ligi kuu hupangwa kwa kushirikiana na wenye mamlaka za haki za matangazo ya ligi. Ingawaje za ndani kabisa wenye haki walitaka ligi ichezwe kwa muundo wa EPL, yani weekend ndo mechi zipigwe, kwa maana Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu usiku. Lakini mwenye haki ya mwisho ni bodi, ndio anaweza kupanga muda wa mchezo. Ameweza kuandika ujumbe wake kwa namna hiyo, na niliona kuna mabadiliko ya kanuni. Kuna kanuni inasema timu ngeni anapaswa kupewa kwa maana dressing room masaa 9 kabla ya mchezo, na atakayezuia nikawaza tu, tunarejea Wakanda.